Hali gani mtazamaji wa Global TV, hizi ni updates kutokea mahakamani leo hii ikiwa ni Oktoba 15, hukumu ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula. Kwa siku ya leo mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha kupitia kwa hakimu mwandamizi Odira Amworo imetoa hukumu ya miaka 30 kwa makosa matatu ambayo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili wamekutana nayo, ikiwemo kwanza ni kufanya uhalifu kwa kutumia genge kwa maana ya genge robbery, na kosa la pili ni uhalifu au wizi wa kutumia silaha ambapo mahakama imejiridhisha kwamba alitumia silaha wakati akifanya makosa hayo kwa Bakari Msangi tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 maeneo ya Bondeni. Lakini pia kosa la tatu likiwa ni uhalifu pia wa kutumia magenge ambapo pia mahakama imejiridhisha kwamba tarehe hiyo ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 maeneo ya Bondeni katika duka la Mohamed Saadi kwa kutumia genge au wakiwa kikundi walifanya uhalifu huo. Na makosa haya yote mahakama imewatia hatiani kwa wakuta na makosa yote ambayo kila kosa itakiwa wafungwe miaka 30 30, kwa maana ingetakiwa miaka 90. Lakini baada ya kujitetea Lengai Ole Sabaya kupitia kwa wakili yake Moses Mauna akisema kwamba ni mtumishi wa umma ambaye amefanya kazi kwa uaminifu muda mrefu na hana historia ya kufanya makosa, pamoja na Sylvester wakili wake ambaye ni Sylvester Kaunduka kusema kwamba ni kijana mwenye umri wa miaka 26 tu, hivyo anaomba wapunguziwe adhabu hiyo. Adhabu hiyo ilipungua hadi kufikia miaka 30 ambapo hakimu Odira Amworo alisema kwamba adhabu hiyo ameipunguza hadi miaka 30, huku upande wa jamhuri ulikuwa ukihitaji adhabu hizo ziende kwa pamoja, kwa maana miaka 30 30 hiyo miaka 90, lakini pia na viboko wakati wakiingia viboko 30, viboko 30 pia wakiwa wanatoka, kama ambavyo kanuni za adhabu ya makosa ya jinai zinavyoeleza. Na katika vitu ambavyo mahakama imejiridhisha navyo na kutoa hukumu katika mwenendo wa makosa ya jinai, kama ambavyo hakimu Odira Amworo alieleza kwamba ili hukumu kesi hii lazima uzingatie kama wahusika wakati wanafanya uhalifu huo eneo la tukio walitambulika, na akaeleza kwamba Lengai Ole Sabaya alitambulika na shahidi wa pili ambaye alidai kwamba alikuwa akimuona kwenye TV. Lakini pia akaeleza kwamba shahidi namba 6 ambaye ni Bakari Msangi alieleza kwamba alikuwa anafahamiana na Sabaya ambaye wote walikuwa ni UVCCM. Kwa hiyo hiyo hoja ikawa imekamilika. Lakini kitu cha pili, lazima kuwa kuna vitu ambavyo viliibiwa ambavyo vimethibitishwa, ambapo mahakama ilijidhihirishia kwamba kuna vitu ambavyo viliibiwa zikiwemo fedha ambazo ni 390,000 za Bakari Msangi, lakini pia na fedha nyingine ambazo zilielezwa zimechukuliwa pale dukani. Lakini pia katika kuhukumu kesi hii ilitakiwa pia ithibitike kwamba silaha ilitumika. Katika maelezo ambayo hakimu Odira Amworo alieleza hapo mahakamani, alisema kwamba wakati Lengai Ole Sabaya akitoa ushahidi wake wa msingi alieleza kwamba yeye alikuwa akimiliki silaha aina ya bastola ambayo aliiacha wilayani Hai siku ya tukio. Lakini wakati anahojiwa na upande wa jamhuri, hakimu Odira Amworo alieleza kwamba wakati anatikiswa kwenye ushahidi wake alisema kwamba yeye alianza kumiliki silaha tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, na siku ya tukio hakuwa na silaha kwa sababu silaha alikuwa anaitumia alikuwa ameiacha Hai. Akasema kuwa namna ambavyo kauli hizo zinapopishana, mahakama imejiridhisha kwamba siku ya tukio alikuwa na silaha, na hivyo kwenye upande huo wa kueleza kwamba silaha ilikuwepo wakati wa utekelezaji wa uhalifu huo, basi imejiridhisha kwamba ni kweli zilikuwepo. Lakini pia ili hukumu kesi hii pia ilitakiwa silaha hizo zionyeshwe kwamba zimeelekezwa kwa wahanga, ambapo hakimu Odira Amworo pia alieleza kwamba kupitia kwa shahidi namba 2 ambaye alieleza kwamba alielekezewa bastola ili atoke kaunta, lakini pia kwa Bakari Msangi ambaye anaeleza kwamba alitishiwa kwa bastola, hivyo inathibitisha au imedhihirishia mahakama kwamba kulikuwepo kuna uwepo wa silaha. Lakini kitu cha nne ambacho inatakiwa kithibitike ni kwamba wahalifu au watu wote walikuwa wanatekeleza zoezi hilo la uhalifu lazima wote wawe wana nia moja, wawe wana nia moja katika kutenda uhalifu huo, na kitu ambacho kilijidhihirisha kwa kuwa hakuna miongoni mwa wale waliotuhumiwa ambaye alionyesha nia ya kujiondoa kwenye utendaji wa kosa hilo. Lakini cha tano nacho katika kuhukumu kesi hii ambacho huwa sheria inazingatia ni lazima kuwa kuna amri halali ya utekelezaji wa zoezi ambalo limefanyika, ambapo kwa maelezo ya hakimu Odira Amworo anasema kwamba mahakama imejiridhisha kwamba hakukuwa na amri halali ambayo Lengai Ole Sabaya alikuwa nayo, ambayo anaeleza ilitumwa na mamlaka kwa ajili ya kuja kutekeleza Arusha, kwa sababu namna alivyotekeleza zoezi hilo hakukuwa na ufuataji wa taratibu, kwa sababu hakuripoti kwenye chombo chochote cha ulinzi na usalama. Lakini pia kuna mateso, kuna kupigwa kwa watu ambapo alikuelezea ambako hakuwezi kuwa katika amri halali ya mamlaka iliyomteua kama alivyoeleza. Lakini pia Katika kujibu hoja za upande wa utetezi wa Lengai Ole Sabaya, mahakama ilijiridhisha na ikaona hakukuwa na sababu ya kulaumu kwa nini mashahidi wote wanakuwa wa upande mmoja. Lakini pia mahakama kupitia kwa Odira Amworo ilieleza kwamba kile ambacho Lengai Ole Sabaya alikieleza, kulikuwa kuna ugomvi wa muda mrefu kati yake na shahidi namba 6 ambaye ni Bakari Msangi. Mahakama ilieleza kwamba wakati Bakari Msangi anatoa maelezo mahakamani hakukuwa na mtu yoyote ambaye alihoji kama kulikuwa kuna ugomvi kati yao na Lengai Ole Sabaya, na Bakari alieleza kwamba hakukuwa na ugomvi wowote kwa kanuni za kisheria. Kauli ya Bakari Msangi kwa sababu haikuhojiwa wakati anatoa ushahidi wake, basi mahakama ilijiridhisha kukuwa na ugomvi wowote kati yake na Lengai Ole Sabaya, hivyo asingeweza kumtengenezea uzushi au kumtengenezea taarifa ambayo haikuwa ya ukweli. Mshtakiwa wa pili ambaye ni Sylvester Nyegu, yeye katika maelezo yaliyotolewa na hakimu Odira Amworo ilielezwa kwamba hakuwa mfanyakazi au hakuwa msaidizi binafsi wa Lengai Ole Sabaya, lakini Odira Amworo anaeleza kwamba katika kiapo cha awali hakukataa hilo, na kwa sababu hakukataa hilo na alikuja kukataa wakati akitoa ushahidi wake, basi anajumuishwa kama msaidizi wa Lengai Ole Sabaya, na Sabaya alishawahi kumtaja kwenye maelezo yake kwamba alipangiwa kwenda kufanya kazi ofisini kwake, hivyo anatambuliwa na mahakama kama msaidizi binafsi wa Lengai Ole Sabaya. Wakati Laurent Bura yeye kulikuwa kuna utata wa majina yake, ambapo mahakama ilijiridhisha kwamba kwa sababu hakukuwa na hati yoyote inayoonyesha jina lake halisi katika yale majina matano ambayo yaliletwa mahakamani, ikaelezwa kwamba yote sasa yanajumuishwa na kuwa na majina yake. Lakini pia kwa sababu alitambuliwa na shahidi wa sita katika zoezi la utambuzi polisi na mahakamani, anajumuishwa kwenye kesi hii kwa sababu hakukuwa na maelezo yoyote yanayoonyesha kwamba hakuwepo siku ya tukio ambayo yanathibitisha, na mahakama ikajiridhisha hivyo. Kwa hiyo wote watatu wakakutwa na makosa hayo matatu ambayo nimekwisha kujuza, yakiwemo la kwanza ni kufanya uhalifu kwa pamoja, na la tatu, lakini la pili likiwa ni uhalifu wa kutumia silaha. Baada ya kusoma hukumu, upande wa serikali ulieleza kwamba Lengai Ole Sabaya na wenzake hawana historia ya kufanya makosa, lakini kutokana na wadhifa alionao wakaiomba mahakama kupitia kwa Felix Kwetukia kwamba wafungwe miaka 90, kwa maana kila kosa miaka 30 30, na wapatiwe adhabu kali ya viboko watakapoingia na kutoka, kwa maana ya viboko 30 30. Wakati upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Moses Mauna waliomba mahakama iwapunguzie adhabu washtakiwa hao na kueleza kwamba bado ni vijana, na Lengai Ole Sabaya alikuwa ni mtumishi wa serikali ambaye alitumikia serikali kwa uaminifu kwa kipindi kirefu, lakini pia ni baba mwenye familia anayetegemewa na familia yake. Wakati Sylvester kwa umri wake pia walimwombea apunguziwe adhabu hiyo kwa kuwa bado ni kijana, pamoja na Laurent Bura. Baada ya kusikiliza hoja zote za upande wa jamhuri na upande wa utetezi wa hakimu Odira Amworo, alisimama na kueleza kwamba amepunguza adhabu hiyo kwa mujibu wa sheria na haitakiwi kuwa chini ya miaka 30, hivyo makosa yote matatu yatahukumiwa kwa mkupuo kwa miaka 30. Lakini pia hakimu Odira Amworo akaeleza kwamba mikono yake haijaifunga sheria, hivyo kama hawajaridhika na maamuzi ya mahakama wana haki ya kukata rufaa katika ngazi inayofuata. Instagram nafahamika kama Korumba Lebabas, lakini Global TV nafahamika kama Global Publishers. Unaweza kunifuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.